Okay, it's Makaki with the home and update, na leo siku nyingine tunakuja na fursa nyingine jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. So before everything, saidia kuweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuupload kwenye hii account. Okay. Sasa kwa hii video nitaka kuelezea kitu kinaitwa Quantum Wallet. Lakini pia nitaendelea kuelezea namna gani watu wanatengeneza pesa kupitia kitu kinaitwa ATU token staking kupitia Quantum Wallet. Okay. Wacha tuende kwa pamoja. Quantum Wallet ni wallet kama wallet zingine katika mfumo wa cryptocurrency ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kutoa na kustore au kutunza na kuweza kumanage miamala yote au crypto zote ambazo upo nazo kwenye account yako, kwa issue ya trading, kwa issue ya swapping, kununua, kuuza, kufanya kila kitu. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Sasa ipo hivi, hii coin iliingia sokoni ikiwa na bei ya 0.3, yani almost kama shilingi chukue kama shilingi 700 hivi ndio iliingia sokoni, lakini mpaka sasa hizi imepanda mpaka dola 3, kutoka kwa 0.3 mpaka 3, na inaendelea 3.04 na inaendelea juu. Kwa by the way ni almost ongezeko la mara 10 ya maana sasa hizi ATU moja ina cost shilingi 7,000 na kuendelea mbele, 7,500 na kuendelea mbele. Kumeka mfumo kama hapo. Sasa namna gani unaweza kutengeneza pesa kupitia ATU token na Quantum Wallet? That tuende kwa pamoja hapo. Okay. Sasa katika hii platform, katika hii Quantum Wallet hii Quantum Wallet ina token zake kuu mama ambazo inaitwa ATU token na SATU token, lakini ambayo imekuwa listed kwenye exchange na ipo official inaitwa ATU token, lakini hii SATU token bado haijaingia sokoni. Lakini moja kwa moja kwa wakati huu tunatumia hii ATU token kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa. That tumeona. Na in short imekaa hivi. Njia ambayo inatumika ni kitu inaitwa staking. Hiyo ndio njia ambayo inatumika sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa kwenye Quantum Wallet. Lakini hatua gani za kuweza kuzifuata wewe kuanza kutengeneza pesa kwenye Quantum Wallet ni hivi. So simple, ni rahisi sana. Chini ya description ya hii video utapata link na maelekezo yote jinsi ya kuweza kujisajili. Hii ndio hatua ya kwanza. Utagusa hiyo link, ukishagusa hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye website. Ukienda kwenye website utaona kuna njia ya kuweza kudownload application kwa kutumia pengine kwa kutumia kama unatumia simu ya Android au kutumia simu ya iOS, yani unatumia pengine iPhone au kutumia pengine simu za Tecno, sijui nini, mfumo ambao unatumia Android. Kwa utachagua ile aina ambayo wewe simu huwa una download application yako kama Play Store au Apple Store, uta download application. Usha click pale itakupeleka moja kwa moja kwenye uwanja kuweza ku allow simu kuweza kudownload application. Utabinya download anywhere au download anywhere au install anywhere, vyote vile uta download application. Ukiwa kuna shida yote kwenye issue ya kuweza kujisajili, ni check WhatsApp. Nadhani nimeweka namba ya WhatsApp hapo kwenye screen. Kwa hiyo check. Hizi fursa huwa zinaenda. Kwa hiyo jiunge mapema ili uweze kutengeneza pesa mapema. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Utapata zile hatua zote, ukisha download application utafungua. Hatua ya pili ambayo inafuata sasa ni kuweza kujisajili, kutengeneza wallet yako ya Quantum Wallet ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kuweza kufanya hizi hatua zote, mambo yote ambayo nataka kuelezea hapa na jinsi ya kuweza kutengeneza pesa. Utaambiwa sijui uweke password, uweke maneno 6, vitu kama hizo, zile herufi, ama, ya, namba 6, utaziweka zile namba 6, hizo ndio kama password zako sasa. Hakikisha hizo information unazitunza, yani kama una notebook note same. Lakini ukiachana hapo utapewa maneno 12 ambayo yamepangiliwa katika mlolongo. Yaandike kama yalivyo ya maneno 12 yote, yatunze sehemu ambayo hautosahau, kwa sababu kuna wakati inawezekana ukapoteza simu, utalog, ukalog out, itakuhitaji wewe tu uwe na zile yale maneno 6 au uwe na haya maneno 12 yote. Kwa hiyo yatunze hivi vitu muhimu sana. So ukishapoteza simu utabinya, uta download application, ukisha download application utabinya import wallet, utakibinya tu import my wallet, basi pale utaweka yale maneno 12 au utaweka zile namba 6 ambazo utakuwa umeziandika kama password zako. Baada hapo sasa itakueleza kwenye page. Okay, kisha ukifika kwenye page hapa, hapa juu kuna kipengele kimeandikwa invite, utabinya hapa juu kwenye invite hapa. Hapa juu kabisa. Ukibinya kwa invite utaona kuna sehemu imeandikwa put referral code au invitation code. Utaweka hizi herufi 7 K kubwa A ndogo R kubwa R ndogo na C kubwa. Utaziandika kama zinaonekana kwenye screen hapa. Baada hapo utabinya submit. Binya submit tu hapo, ukishabinya submit watakupatia coin za SATU bure. Almost kwa sasa inakupatia 1500, 1500. Sasa tumeona hapo. Okay, kwa wakati kwanza kwa wanapatia 3000. Kwa nadhani wanapunguza siku kama kadi siku zao zidi kuongezeka na wanazidi kupunguza. Kwa hiyo jiunge mapema ili uweze kuenjoy hii fursa. Baada hapo unaweza kuattach mitandao mingine ya kijamii kama YouTube na mitandao kama YouTube na Telegram, vitu kama hizo. Utabinya hapo kwenye chini hapo kuna kipengele kimeandikwa C2C hapa chini, utabinya hapo. Ukishabinya hapo kwenye C2C utakuja utaangalia huku juu kuna sehemu imeandikwa task. Express C2C task, utabinya task hapo. Juu kwenye task hapo utaona kuna task ambazo wewe unabidi kuweza kuzifanya. Na hizi ni kuifuata mitandao, yani kufollow mitandao ya kijamii ya Quantum Wallet. Kwa utabinya join. Ukishabinya join utaona maneno yameandikwa start interaction. Utabinya hayo. Binya hayo utakupeleka moja kwa moja kwenye mtandao husika wa, kama huja download hakikisha umejiunga kwenye mtandao husika kama ni Twitter, Telegram, YouTube pamoja. Hiyo ni mitandao ambayo ipo. Telegram, YouTube pamoja na Twitter. Jinsi ya kuweza kufanya ni so simple. Kwa kila mtandao ukiingia, utakopi link ya post ambayo utaikuta kule, yote ile, lakini ya kuhusiana na platform husika. Utaikopi link, ushaikopi, utabinya pale kwenye share, ukibinya kwenye share pale, utakopi link, ushakopi link. Hatua ambayo inafuata sasa pale, kabla hujatoka kwenye ile post, utapiga screenshot tatu za zile post, utazihifadhi. Ukishahifadhi utarudi huku, ukisharudi huku utakwambia uweke link ya hiyo post kuthibitisha kwamba umeingia, umefollow huo mtandao, lakini hakikisha kwanza hatua kwanza una follow. Ukisha follow so unafuata hizo hatua zingine. Utakopi hiyo link, utaposti pale, utakwambia kuna utaona pale chini kuna kipengele kama jumlisha hivi, utajumlisha, utabinya kile pale, then utatuma zile posti ngapi? Zile picha tatu ambazo ulizipiga, zile screenshot tatu ambazo ulizipiga. Kwa sababu ukibinya ile jumlisha itakupeleka moja kwa moja kwenye gallery yako au kwenye zile picha ambazo umezipiga. Utachagua zile picha, utazikandamiza zile tatu zote. Baada ya pale utapiga submit. Kisha submit pale uta confirm, kisha confirm itakuwa approved na utapata token zingine. Kwa kila mtandao kwa unafanya hivi. Kwa issue ya Telegram so simple, utacopy link pale juu kwenye Chrome pale kama na search pale utabinya pale, nadhani itakuwa inaonekana link ya hiyo Telegram. Utaenda kwenye Telegram yako, uta search kwa Telegram, then utaenda kutafanya hizo hatua kama zilivyo kwa issue ya Telegram. Okay. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza kufanya tu mara kuweza kujiunga. Hatua inayofuata sasa ni kitu kinaitwa staking au namna ya kuweza convert hizo Satu token zako kuja kuwa ATU na uweze kutengeneza pesa. Hapa tuende kwa pamoja. Sasa njia ya kuweza kutengeneza pesa ni kitu kinaitwa staking. Ili uweze kutengeneza pesa kwenye Quantum Wallet kwa issue ya staking lazima uwe na ATU 50. Kwa wakati wa kwanza ili uweze kupata ATU 50 ulikuwa unahitajika uwe na dola 15. Kwa dola 15 kwa Tanzania ni kama 15 mara 2500, kwa hiyo almost kama 70,000 na kitu hivi, kwa na kitu ina range iko. Okay, lakini kwa wakati huu bei ya ATU token imepanda kutoka 0.3 wakati naingia sokoni, lakini sasa hivi imepanda mpaka 3.048 na inazidi kuongezeka. Nadhani tuelewane hapo. Okay. Sasa kwa sasa hivi inakuhitaji uwe na mtaji wa dola 150 na kuendelea ili wewe uweze kufanya staking katika Quantum Wallet. Na uzuri wa hii token inapanda bei kila kunapokucha. Hii ATU token inazidi kupanda bei kwa sababu watu ambao wanakuwa na invest ni wengi na watu ambao wanakuwa wanazidi kununua ni wengi zaidi ambao wanafanya staking. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Na faida ni vipi? Faida ni kwamba kila siku unakuwa unapata 1% ya mtaji wako. Kama umeanza na ATU 50, maana kila baada ya siku 6, na huu mtaji unakuwa unalipa kila baada ya siku 6 na unaingia automatic, kuhitaji kuredeem. Yaani kila baada ya siku 6 utaona mtaji ATU tokens zimeongezeka hapo kwenye ATU tokens. Kwa kila siku baada ya siku 6 mtaji unaongezeka. Na uzuri ni kwamba kwa sababu coin ina thamani yake inazidi kupanda. Kwa inawezekana leo wiki hii ukapata ATU zako 3, kwa sababu kwa issue ya ukiwekeza ATU 50 kila baada ya siku 6 unakuwa unapata ATU 3. ATU 3 kila baada ya siku 6. Kwa inawezekana wiki hii ATU 6 zikawa zina thamani pengine ya dola 10. Lakini wiki inayofuata kwa sababu ATU ikapanda kutoka pengine kwenye 2 mpaka kaenda kwenye 3. Kwa wiki inayofuata faida ikaongezeka kaja mpaka 12 mpaka 20. The more price ya ATU inazidi kupanda, na kama wewe umestake mapema, kwa hiyo itafika wakati pengine ATU token thamani yake ni 10. Maana yake wewe kila baada ya siku 6 unakuwa unapata dola 30. Dola 30 sio pesa ndogo kwa Kitanzania. Kwa hiyo inakimbia kwenye laki. Kwa kila baada ya siku 6 unapata laki, kila baada ya siku 6 unapata laki. Kwa hiyo so simple, ipo imekaa mfumo kama. Kwa hiyo the more unaanza mapema, the more unatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo price inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Okay. Hiyo ndio kitu ambayo namna ya kuweza kutengeneza pesa kuhusu kupitia hii Quantum Wallet. Lakini hatua ni zipi ili uweze kufanya staking? So simple. Lazima uwe na kitu kimoja hapo kati ya hiki. Lazima uwe na Binance Wallet, yani wallet yote, Binance Wallet, uwe na pengine OKX, uwe na Phantom, uwe na Trust Wallet, Quantum Wallet yote ambayo itakusaidia wewe kuweza kununua nini? Kununua USDT. Nadhani tumeelewana hapo. Au Tron, ambazo hizo zitakusaidia wewe kuweza kufanya staking. That kwa kitu cha kwanza utajisajili kwenye mtandao kama ni Binance. Binance nadhani kwa starting, kwa mtu ambaye anaanza ni nzuri, anza jisajili kwenye Binance. Ukishajisajili kwenye Binance utafanya hatua za utajifunza namna ya kuweza kuitumia hiyo Binance yako, jinsi ya kuweza kusend, kufanya utajifunza mambo mengi kuhusu Binance Wallet, kutuma sijui nini, kupokea vitu vyote utajifunza pale. That umeona. Ushajifunza sasa, utaenda utanunua USDT. Na kwenye issue ya kununua so simple. Binance Wallet kama inaonekana hivi. Kama hiyo ndio Binance. Done. Okay. Ushafika hapo kwenye Binance Wallet utabinya hapa juu kwa issue kama unataka kuweza kufanya kuweza kuweka mtaji utabinya hapa add fund. Add fund. Utabinya kwa add fund hapa.
Hapa juu hakikisha umeweka Tanzania hapa. Umeweka Tanzania TZ shilingi. Baada hapo utabinya hapa P2P, utabinya hapa P2P. Okay, ukibinya P2P kwa sababu unanunua utosea, utabinya hapa buy, unanunua. Ukibinya buy hapo utaona kuna mawakala wengi ambao wanauza USDT. Wapo wengi sana. Kwa hiyo utamchagua yule wakala ambayo unamhitaji wewe kutokana na vigezo ambavyo wewe unavyo. Utaona hapo kuna kiasi limit, ana mfano kama kuna huyo hapa juu kabisa limit kuanzia milioni 1 mpaka milioni 18. Kwa hiyo kama una pesa chini ya milioni 1 huwezi kununua kwa huyu jamaa. Ndio tumeona. Kwa hiyo unaangalia yule ambaye wewe vigezo vyako vinakidhiana, yani wewe vigezo vyako vinakidhiana. Mfano huyu limit yake huwa kuanzia shilingi 7,000 mpaka milioni ya mpaka milioni 8, kitu kama mpaka 8,000, 7,000 mpaka 8,000 kwa sababu ana USDT tatu tu. Kwa hiyo huyu hatuwezi, mfano kama tunaweza kaenda kwa huyu hapa, huyu hapa tunaweza tukamtumia huyu, yupo vizuri. Ana USD available 550 na ngapi? Na 7. Lakini kwa huyu anatumia Tigo Pesa, Tigo Pesa peke yake. Kwa hiyo lazima tumtafute yule ambaye atakuwa na vitu vyetu vyote. Mfano kama mimi natumia Airtel Money, nitamtumia huyu. Yupo fresh na kiwango chake nasema kiwango itakuwa kigumu, limit yake kuanzia 200,000. Kwa hiyo naweza kumtumia huyu kwa sababu USDT 150 zaidi 200,000, naweza kutumia huyu hapa. Au kwa yule anayetumia lipa pesa ya M-Pesa anaweza kutumia huyu, yupo fresh. Huyu nao yupo fresh. Kwa unaweza kutumia yote yule ambayo, lakini hakikisha unaangalia vigezo hapa. Kama kuna issue inakusumbua kwenye issue kununua, pia check WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi. Okay. Ukishamaliza hapo utabinya buy, ukishabinya buy utapata zile hatua ambazo utapewa ile lipa namba, utapewa namba kuweza kumtumia. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba atapewa maelekezo pale jinsi ya kuweza kutuma. That tumeona hapo. So simple. Ukishanunua hizo USDT zitakuja zitafanya nini? Itasoma kwenye account balance yako. Hatua ambayo inafuata sasa ni kuweza kuzitoa huku kuzituma kwenye Quantum Wallet. Utabinya kama kwenye asset hapo. Ukibinya kwenye asset utaangalia ile coin ambayo umenunua kama USDT, utabinya USDT. Ukibinya kwenye USDT utabinya hapa kwenye kitu kimeandikwa withdraw hapa. Ukibinya withdraw send via crypto network hapa, send via crypto network hapa, utabinya hapa. Ukibinya send via crypto network, sasa unataka utume hizo USDT kutoka kwenye Binance Wallet kwenda kwenye Quantum Wallet. Sasa tumeona, yeah. Kwa hiyo lazima uende kwenye Quantum Wallet yako huku. Ushafika huku utabinya hapo kwenye, utabinya kwenye USDT. Kama unataka ununue USDT, umenunua USDT, utabinya kwenye USDT hapa. Na propose kutumia USDT kwa sababu ipo fresh. Okay? Ukibinya kwenye USDT hapa, utabinya hapa juu kuna kitu kimeandikwa transfer na receive. Kwa sababu unataka kupokea, utabinya hapa hiki kipengele cha kuingia hapa receive. Lakini kama unataka kuweza kutuma, pesa imeingia kwenye huku kwenye Quantum Wallet, unataka kutoa huku kwenye Quantum Wallet kwenda kwenye Binance, utabinya kwenye transfer. Kwa sababu tunataka sisi tupokee USDT kutoka kwenye Binance Wallet kuja kwenye Quantum Wallet, utabinya receive hapa. Ukibinya kwenye receive utaona kuna maelekezo hapa TRC20, hii ndio network. Zingatia TRC20. Baada hapo utabinya hapa kipengele kimeandikwa copy, utabinya hiki kialama chini hapa. Kama kuna link TC nini, baada hapo utabinya hiki kialama kama cha copy, itakwambia copy. Maana ndio address yako ambayo utatumia kwenye Binance Wallet kutuma huku. Ni kama namba ya simu yani ya kuweza kutuma pesa. Ni kama address tuseme hivyo. Okay. Baada hapo usha copy, unarudi kwenye Binance Wallet yako. So usha copy tayari link. Utarudi hapo. Baada hapo utafuata zile hatua nadhani nishakuelekeza vizuri. Utabinya kwenye asset ya kitu chote. Baada hapo tumeona hapo utakuja hapa, utakuja kwenye asset ambazo uko nazo, utakuja kwenye USDT kwa sababu umenunua USDT, utabinya hapo kwenye nini kipengele kimeandikwa withdraw, utabinya hapo imeandikwa send via crypto network. Baada hapo utakupeleka hapo. Kisha upeleka hapo utasema long press, utakandamiza hapa juu, kandamiza mpaka itokee neno imeandikwa post, utabinya post hapa. Unaona ile ambayo usha copy isha post tayari hapa. Baada hapo utabinya hapa sema there is a multiple choice network. Network ya huku ya kule ilikuwa ni TRC20. Utabinya hapa TRC20 hapa juu kabisa, Tron TRC20 utabinya hapa. Lakini makato yake ni $1. Nadhani tumeona hapo. Okay. Ukimaliza hapo, wanakuambia withdraw amount. Unataka kutoa kwenye Binance, unataka kutoa kiasi gani? Mfano sasa hivi sasa ili uweze kufanya staking kwenye nini, kwenye Quantum Wallet lazima uwe na kuanzia dola 150 na pengine fanya uwe na dola 150 na mambo yasiwe mengi. Dola 155 ili kama kitabakia kibakie, ili kisipungue. Kwa mfano mazingira una dola kuanzia 150, 52, 53, 54 na kuendelea, ili mambo ya makato. Okay, lakini hapa sasa unapotuma huku kwenda kwenye Quantum Wallet kwa issue ya Tron hiyo USDT, makato yake ni asilimia, wanakata coin moja. Kwa kama ukiweka 155 kwa kule zitafika 154. Haya ndio makato. Kwanza tumeelewana hapo. Ushabinya hapo kusema receive amount utakuwa 154, network fee ni USDT moja. Lakini anakuambia available kwenye account yako na kiasi gani, utaona. Kwa hiyo utamanage hivi vitu. Ushafanya hiki kitu, utabinya maneno imeandikwa withdraw hapa. Confirm kwamba unatuma Quantum Wallet toka hizi coin toka hapa kwenye Binance Wallet kwenda kwenye nini? Kwenye Quantum Wallet. Ukija binya withdraw hapa utaconfirm, utakuwa umesha confirm tayari. Uta confirm kila kitu, then hizi kiasi ambacho hizi USDT ambazo upo nazo kwenye Binance Wallet zitaenda kwenye nini? Kwenye Quantum Wallet. Okay, sasa ushatuma sasa utaenda kwenye nini? Utarudi kwenye Quantum Wallet yako. Kurudi kwenye Quantum Wallet yako baada ni almost kama sekunde kadhaa utaona 154 imesoma hapo kwenye USDT chini hapa. Utaona imesoma hapa. Na tukiklik utaona hapa juu imesoma USDT ambazo umeshazituma kutoka kwenye Binance Wallet kwenda kwenye nini? Kuja kwenye Quantum Wallet. Sasa hatua ambayo inafuata sasa ni lazima ili tufanye staking kwenye issue kwenye hii application ya Quantum Wallet ili tuweze kufanya staking. Staking inafanyika kwa issue ya ATU token. Kwa tukishatuma hapa kwenye Tron au tukishatuma USDT au Tron kwenye hii Quantum Wallet, lazima tuweze kuzibadilisha hizi USDT kwenda kwenye ATU token. Kwa utabinya kwenye USDT hapo chini. Baada hapo utabinya kipengele kimeandikwa C2C. Hichi hapa C2C. Lazima tuweze kuziuza USDT ili tuweze hapa tutatumia nini? Lazima tubadilishe zile USDT ambazo tupo nazo kama 154 au ngapi, tuzibadilishe kuja kwenye nini? Kuja kwenye ATU token ili tuweze kufanya staking katika kitu katika kwenye kwa kupitia ATU token. Kwa hapa tunabidi tununue nini? ATU token. Tutanunua ATU token. Hapa tutaenda kwenye kitu kimeandikwa, so hapa achana sell, utabinya hapa buy. Tutanunua ATU kwa kutumia USDT. Kwa hapo ushafika hapa utaangalia upo na nini. Hii kipengele cha kwanza kama upo na USDT utabinya hapa pay kama upo na USDT. Kipengele cha pili kama upo na Tron utabinya hapa chini. Lakini hapa utabinya hapa cha juu kwa sababu sisi tupo na USDT. Utabinya hapa maneno yameandikwa buy hapa. Binya kwenye buy hapa utakuja kuangalia sasa una kiasi gani kwenye akaunti yako. Mimi na pengine na USDT 154 ndio. Kwa hapa nitaangalia lakini nataka kiasi gani cha tu, pengine nataka atu 50. Utapiga atu 50 hapa, au pengine nataka atu pengine 200. Kwa the more unapoandika hapa na kupatia na thamani yake. Kwa hakikisha unaandika kutokana na USDT ambazo upo nazo. Ukiandika hapa utakwambia utapay shilingi ngapi. Basi. Kwa hakikisha una au ukiona nini unabinya max, binya maneno maandiko max. Ukibinya max maana yake itakupatia kiasi cha ATU kutokana na mtaji ambao upo nayo. Kwa meka mfumo kama hapo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuweza kufanya nini kununua ATU token. Baada hapo ushaandika hichi kitu na umeweka sawa, utabinya maneno maandiko confirm. Ukibinya tu confirm hapa watakwambia pengine weka password yale maneno sita. Ukibinya yale maneno sita kama itakuwa kwa wakati mwingine sio lazima kuweka maneno sita, lakini kama kija usema yale maneno zile namba sita, zile password namba sita, kitu kama hicho hapo utaziandika kama zilivyo. Baada hapo utaconfirm confirm, USDT zitahama hapa, zitatoka, zitakuwa zitaongezeka ATU token. Kama umenunua ATU token 200 itaongezeka hapa. Kwa ushanunua sasa hizo ATU token, sasa ni wewe sasa kuja kufanya kitu kinaitwa staking. Hiyo ndio hatua mwisho kabisa ya kwenye hii Quantum Wallet kwa issue staking. So simple. Nadhani tumeelewana hapo. So kwa issue staking utabinya hapa chini kuna kipengele kimeandikwa ATS, utabinya hapa ATS. Ukibinya ATS hapa utaona kipengele juu kabisa kipengele kimeandikwa join. Utabinya maneno yameandikwa join hapa. Hapa join. Ukibinya join hapa itakuleta huku kwenye hii page hapa. Kija kwenye hii page sasa utabinya maneno yameandikwa max haya. Utabinya maneno yameandikwa max. Hiyo hapa. Ukibinya max utakwambia monthly return itakuwa kiasi gani hicho hapa. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba minimum lazima uwe na ATU 50. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, hata tukirudi hapa unaona stake amount kuanzia ATU 50 mpaka milioni 1. Kwa short, na cycle profit ni kila baada ya masaa 144. Anakuwa anakupatia 100% mtaji wako, lakini Unalipwa kila baada ya siku 6, maana kwa kila baada ya siku 6 unakuwa unapatia 6% mtaji wako. Na hii cycle estimated approximate kwa kila mwezi APRM hii maana yake month, kwa kila mwezi unakupatia 30% ya mtaji wako. That one kwa kuwa utahitaji kuweza kuredeem na kuweza kuendelea mambo mengine, unaweza kaendelea. Kwa short, kwenye issue ya faida imekaa hivi. Kila siku unakuwa unapatia 100%, lakini mtaji faida itaongezeka kila baada ya siku 6. Kila baada ya siku 6 automatic utaona hapo kwenye ATU token imeongezeka. Kwa mfano kama unaona kila baada ya siku 6 mtaji unafanya nini, unaongezeka. Lakini sasa unaweza jinsi ya kuweza kutoa pesa. Jinsi ya kuweza kutoa pesa. Jinsi ya kuweza kutoa pesa ni so simple sasa. Sababu hii ATU token ndio imekuwa listed. Lakini kwenye issue ya kutoa sasa lazima hatuwezi kutoa ATU token, tutatoa USDT kama tulivyotuma huku na tutatoa vile vile. Kwa issue ya kutoa, ukiona kuna USDT zimefika, ATU token zimefika hapa, unataka uweze kuzitoa pengine 5 na kuendelea, kuna vigezo vyake, lakini so simple. Lakini utabinya kwenye ATU token hapa, lazima tubadilishe hizi ATU token kwenda kwenye mfumo wa USDT, ili tukishabadilisha kwenda kwenye mfumo wa USDT tutoe kwenye Quantum Wallet tupeleke kwenye Binance Wallet. Tukishafika kwenye Binance Wallet tutazisell, tutaziuza zile USDT, watatutumia sisi kama sisi tulivyonunua na wenyewe watatutumia sisi. Na so simple, ni hatua zake ni so simple. That tumeona hapo. Okay. Kwa utabinya hapo ATU token, baada hapo utabinya kipengele kimeandikwa C2C hapa. Ukibia C2C sasa hapa kwa wakati huu hatununui. Sasa hivi tutataka tuuze. Utabinya hapa sasa sell, tunataka tuziuze. Kwa hiyo utauza ATU token zako, utabinya hapa maneno maandiko sell, utaandika kiasi ambacho utaweza kusell, ATU token zitatoka, then utapata USDT. Ushafika kwenye, zisha convertiwa kutoka kwenye ATU token kwenda kwenye USDT, utabinya hapa USDT hapa. Ukibinya kwenye USDT, so simple. Ukibinya USDT hapa, sasa wakati utaka tutoe kwenye Quantum Wallet tupeleke kwenye Binance, tumie kwenye mambo mengine ya kawaida. Utabinya hapa kipengele kimeandikwa transfer, utabinya hapa transfer. Hiyo kwenye transfer hapa utachagua network hiyo, kila kitu kipo hivyo. Sasa lazima tuende kwenye Binance Wallet tukakopi address ya USDT kule ili tukituma mpunga ufike moja kwa moja. Nadhani tumeelewana. Kwa utaenda utatoka hapa na kwenye Binance yako. Ukishafika kwenye Binance hapa utabinya kwenye asset kama kawaida. Binya kwenye asset, utabinya hapa USDT kama kawaida. Binya kwenye USDT utabinya hapa sababu wakati tunataka tufanye nini? Tunataka tu deposit, si ndio? Kwa hiyo utabinya hapa kwenye deposit hapa, kwa sababu pesa inaingia kwetu, maana tunabidi tupate deposit. Ukishabinya deposit, kumbuka network ni nini? TRC20. Utabinya kipengele cha pili hapa TRC20 hapa deposit. Utaona hapo kuna network TRC20 deposit address, watakupatia deposit address, utafanya utaicopy. Ukisha copy sasa, hakikisha unafuata hizo procedure. Ukisha copy utarudi kwenye Quantum Wallet. Ukirudi kwenye Quantum Wallet, ukisha copy kila kitu, hatua zote, watakwambia receiving address, utakandamiza hapa, kandamiza mpaka itoke post. Utapost hapa. Ndio tumeona. Hapo lazima tuwe makini kwa kufanya hizo procedure. So ukikosea ukaweka address nyingine, pesa haitakufikia kwenye wallet yako. Kwa hakikisha unakuwa makini sana. Nifanye kwa uhakika mkubwa. Baada hapo unataka utoe kiasi gani? Kama ni all utabinya all, kama ni pengine tatu utabinya hapa, lakini please enter amount, lazima uwe na USDT kuanzia 3 na kuendelea. Hiyo ndio hatua ya kitu cha kuzingatia kwenye issue kutoa. Kwa baada hapo naandika pengine hizi si ngapi ngapi, si utabinya confirm chini hapo, utaona maneno confirm. Bia tu confirm ziko, utatoka kwenye Binance kwenye Quantum Wallet utaenda kwenye Binance Wallet. Unaona? Kwa utarudi tena kwenye Binance Wallet yako. Kwa utaona mtaji hapo umeongezeka hapa. Ukitaka kuweza kutoa ni so simple, utabinya hapo kwenye nini? Vile vile utabinya hapo kwenye add fund. Utabinya hapa add fund. Unaona kwenye add fund utabinya hapo P2P. Binya P2P utabinya kwa wakati watu nunui. Ndio tunaenda kusell. Tutaka tuzisell USDT tupate Tanzania shilingi katika mfumo wa pesa ya Kitanzania. Kwa utaenda kumwangalia wakala yupi ambao wewe unaona yupo fresh. Kwa wakati kuna mawakala watatu wawili tu ambao wanauza, ambao wana sell, ambao wananunua USDT. Hapo kuna huyu ambaye ananunua 2300, kuna huyu ananunua 2000. Kwa unachagua wewe yule ambaye unampenda. Utabinya hapo utasell, utabinya sell. So simple, uta confirm zile taarifa zako vizuri. Kwa kwenye issue hizi procedure hapo kwenye Kununua na kuuza, so simple, hakuna mambo mengi. Kwa hiyo zingatia hiyo vigezo hivi na kiasi ambacho hawa jamaa wanazingatia. Mfano kama huyu limit yake kuanzia 300,000, anauza coin kuanzia za 300,000. Huyu ana za milioni 1. Okay, lakini kuna wengine wanakuwa wengi hapa. Nadhani issue watu wa mtandao na kwa wakati huu watu wanakuwa wachache, lakini watu wanakuwa wananunua wanakuwa wengi sana, mawakala wanakuwa wengi sana. That tumeona hapo. Okay, so in short imekaa hivyo. Procedure zote kuhusu hiyo Quantum Wallet, namna gani unaweza kutengeneza pesa, japo unaweza kufanya kitu kinaitwa holding pia unaweza kufanya, ni wewe tu. Nadhani tumeona. Kwa in short procedure zote jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia Quantum Wallet zipo hivyo. Zipo hivyo. Lakini inawezekana pia ukawa na malengo yako ukasema pengine mimi nitatoa baada ya muda fulani. Lakini hizi ATU tokens zinakuwa zinaongezeka. So kitu ambacho nakushauri ni kwamba ukiona zinaongezeka hapa kila baada ya siku 6 unaweza kufanya kitu kinaitwa redeem. Okay, redeem ikaa hivi. Kila pengine baada ya siku 6 pengine unapata ATU token 6, si ndio? Unaweza hizo ATU token 6 uka-add kwenye mtaji wako ili baada ya siku 6 ukapata zaidi, ukapata token zaidi. Yaani ukapata ile faida ambayo umepata ukaiongezea kwenye mtaji. Kila baada ya siku 6 ukawa unaongezea kwenye mtaji, mtaji ukawa unazidi kuongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Uzuri ni kwamba kwenye Quantum Wallet unaweza kutoa pesa yako yote na mtaji wako wote muda wote. Nadhani tumeona. Lakini ukifanya staking utapokea faida bila kikomo kama utoredeem, kama utatoa mtaji. Kwa hiyo 1% itakuwa unaipokea kila baada ya siku 6 unapokea, kila baada ya siku 6 unakuwa unapokea. Lakini unaruhusiwa kuweza kutoa mtaji wako muda wote. Lakini pia unapokuwa unapokea kila baada ya siku 6 unapokuwa unapokea hizo ATU token, unapokuwa unapokea hizo ATU token, wanakuwa wanazipunguza hizi SATU. Kama hii 6 6 wamepunguza. Nadhani tumeona hapo. Kwa kila baada ya siku 6 wanapunguza. Wanazichoma hizi SATU token, wanakupatia ATU token. Kwa hiyo ndio namna kuweza convert. Uta convert kutoka kutoa hizi SATU token kwenye ATU token kwa kutumia hii kitu inaitwa staking. Sasa itakuwa hivi. Kwa hiyo kama utakaweza kufanya redeem na kuweza kuongeza mtaji wako na ili faida ambayo umepata iongezwe kwenye mtaji na uweze kufanya staking tena. Utabinya kwa ATS hapa. Ukibinya ATS hapa utabinya hichi kialama hapa juu. Hichi. Unaona? Kama notebook hapa juu. Binya hapa juu kabisa. Utabinya kuna kipengele kimeandikwa redeem. Utaona maneno yameandikwa redeem. Ukibinya maneno redeem, lakini hakikisha kwanza hizi ATU token za siku husika kama ni siku 6 zimeshaingia tayari, tutabinya redeem. Kama uta redeem kabla hata saa moja imebaki hata saa moja kufika zile siku 6, maana utakuwa umeharibu ile plan yote. Kwa hakikisha umeona faida imeongezeka na inaongezeka automatic, usiwe na pressure. Inaongezeka automatic. Kwa kama unataka kuweza ku add, mfano mimi sikuanza na 107. Nianza na mtaji mdogo sana, lakini kila siku nilikuwa na redeem. Nikiredeem hapa ule mtaji ambao ile faida ambayo nimepata kwa siku 6 inaongezeka kwenye mtaji, inaongezeka, inaongezeka. Kwa hiyo faida inakuwa inaongezeka na kile ambacho nakuwa napata kwa kila baada ya siku 6 nakuwa nazidi kuongezeka. Lakini siku itakaweza kutoa mtaji wako au ukataka kuweza kutoa pengine kiasi fulani cha hizi ATU ukazituma kwenye Binance Wallet na kufanya mambo yake, unaweza kufanya. Lakini ukafanya ukastake tena. Mambo mengine yakaendelea. Kwa utafanya redeem, kisha fanya redeem huu mtaji wote kama 107 utakuja hapo kwenye token. Mfano hapa nilifanya ni redeem hapa 107 hizi hapa. Unaona hii hapa nifanya stake ni ya hii hapa redeem 101 hapa. Nipo redeem nikajumlisha mtaji ambao nilipata ATU 6 nikajumlisha kama 107, baada pale nifanya staking. Kwa hiyo nikisha redeem hizi ATU token na mtaji wangu wote utakuja nasoma hapa juu kwenye ATU token. Baada hapo naweza kufanya nini? Nikafanya staking tena. Kufanya staking wapi? Utakuja hapa chini kwa sababu mtaji wako wote na zile faida ambazo umepata baada ya siku 6 uko hapa. Nadhani umepata hapa. Utakuja hapa kwenye ATS hapa, baada hapo utajoin, utastake tena. Kwa ni wewe unakuwa na redeem, kisha redeem una stake. Una redeem kila baada ya siku 6 ushapokea tu. Ukiona tu umesoma tayari. Unaenda kwenye ATS hapa, utabinya hapa juu kwenye notebook hapa, baada hapo utafanya redeem, kisha redeem mtaji utaona umeongezeka kwenye nini? Kwenye ATU token hapa. Baada hapo utakuwa umeongezeka na ule mtaji, ile faida ambayo umepata baada ya siku 6. Kama ilikuwa 107 maana itaongezeka pengine 7 au utakuja 114. Baada pale utafanya staking tena kwa mtaji wa 114. Kwa mtaji wako hautakuwa 107 tena, utakuwa mtaji wako 114. Baada hapo utapiga join na mambo mengine yataendelea. Kwa short, ndani nimekuelekeza kila kitu kuhusu hii ngoma Quantum Wallet. So all the best, nisaidie kuweza kusubscribe, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa watu kwanza kupata kila makala ambayo itakuwa upload kwenye hii account. Okay. Kitu chochote, shida yote, check WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi.